Hajanipa hela. Baba, baba, naomba hela ya mtihani.
Mwambie hapo ndani huko.
Mama, baba kaniambia unipe hela ya mtihani.
Wewe Bacheba wewe. Unamwambia mtu mimi nimpe hela mtihani, mimi natoa wapi?
Mimi sina hela.
Eti una hela. Sasa mimi hela natoa wapi? Wakati wewe ndo mwanaume wa hii familia. Haya, mimi hela natoa wapi?
Sina.
Haya huyu baba jamani. Hapana wewe.
Sina hela.
Wewe baba wewe. Mwanangu Cheba nisubiri nikupe hela. Cheba. Hela mwanangu. Maisha yenyewe unajua magumu sasa hivi. Chukua 200 mwanangu kakusaidia. Sawa mwanangu. Kapambane usome. Haya nendeni.
Mgaya Karume safi.
Safi.
Ndugu wananchi, tumetembelewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa hiyo kaja na kamati yake. Ndugu wananchi, tunaomba utulivu. Karibu ndugu mwenyekiti.
Mjumbe wangu nashukuru. Mgaya Karume oye! Oye! Mgaya Karume safi! Safi! Jamani, kwanza nimependa mmeweza kuitikia wito na mimi pia nimefurahi nimekaribishwa hapa. Nadhani nitakuwa na mambo mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuyajadili. Jambo namba moja itakuwa ni swala zima la elimu. Jambo namba mbili itakuwa inahusiana na swala zima la mazingira, na jambo namba tatu itakuwa inahusiana na swala zima la ulinzi shirikishi. Katika hayo mimi nitaelezea masuala mawili tu ambayo ni swala zima la elimu kwa watoto wetu pamoja na swala zima la ulinzi shirikishi. Tuanze na swala zima la elimu. Jamani, watoto wetu mtaani wamekuwa wanazurura pasipokuwa na sababu za msingi. Mtoto mdogo unamuuliza kwa nini hujaenda shule, yuko bize na biashara za wazazi wao, yuko bize sijui anafanya nini, vitu ambavyo havieleweki. Jamani, hili jambo nitalichukulia hatua na tayari lipo kwenye ngazi za juu. Jambo namba mbili inahusiana na swala zima la ulinzi shirikishi. Nimepewa malalamishi mengi, yani mpaka imefikia hatua ya kuja hapa. Watu jamani wanateseka huko jamani mitaani. Wanavunjiwa milango yao, watu wananika nguo, wanachukuliwa nguo zao kwenye kamba, yani watu wanakabwa, mtu anashindwa kutembea kwa amani. Ikifika saa 12 mtu hana amani. Jamani, ulinzi unaanza na sisi. Tuwe na ushirikiano katika swala hili. Tutenge muda wetu, watu wapeane zamu kwamba siku hii ataenda kulinda fulani, siku hii ataenda kulinda fulani, mambo yawe mazuri ili hata watu wakija kutoa taarifa kule kwenye ngazi za juu, hata kwa maaskari, mambo yanakuwa sio magumu sana. Tuanze sisi wenyewe. Nadhani tumeelewana eh? Sasa jambo namba tatu linahusiana na swala zima la mazingira kwa ujumla na afya. Sasa hilo sitalizungumzia mimi, nipo na wataalamu wangu, ambapo hapa kuna bibi afya na kuna bwana afya. Lakini kabla ya yote naomba nimkaribishe bwana afya aweze kulizungumzia. Baada ya hapo tutajua nini ambacho kinafuata.
Wananchi hoye! Mgaya Karume hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote waliokuwa hapa, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Ndugu wananchi, serikali yetu pendwa imetuagiza kuanzia ngazi ya taifa, wilaya mpaka kata, zoezi la kupanda miti. Hivyo basi tunatakiwa kila kaya tupande miti ili tuweze kutunza mazingira yetu. Sawa jamani? Pia ndugu zangu wananchi, siku hizi kuna mlipuko wa magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo basi serikali kupitia Wizara ya Afya na vyombo mbalimbali vimetuagiza tuwahimize wananchi Kupiga mazoezi ili tuweze kulinda afya zetu. Sawa jamani?
Ndio.
Kuhusu swala la taka, kuna mwenzangu Bibi Afya nadhani atakuja kulizungumzia kiundani zaidi. Ningeomba mimi niishie hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Mgaya Karume safi? Safi. Mazingira safi? Safi. Asanteni, asante ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe wote. Nikiwa bibi afya wa mtaa nazungumza swala lote la afya. Afya wa kina mama. Haswa wanazungumzia kina mama. Kina mama mnatupa pampasi ovyo ovyo. Pampasi zinatakiwa zirundikwe kwenye kiroba, mnaokota mnaweka kwenye kiroba. Ikija wanakataka anachukua. Pili, tunawe mikono na sabuni. Unapotaka kushika chochote kile unanawa na sabuni. Mmenielewa? Pili, wakina mama anaweza kukata juisi akiwa na kucha. Kucha zile zinatoka zinaenda kuchukua kinyesi. Kwa hiyo tunawe mikono na sabuni wakina mama. Tuzingatie sana usafi. Usimwage takataka ovyo, usimwage maji ya ukoko ovyo. Maji ya ukoko unachuja, unaweka kwenye kiroba. Mmenielewa? Kwa sababu mnaona kina baba wana vitumbo, msifikiri fedha zile. Ile ni uchafu wa kina mama. Kucha mnafuga hizo kucha zinachukua kinyesi. Madawa yapo serikalini, lakini hayatoshi kwa sababu ya magonjwa aina mbalimbali anasababisha kina mama. Mama anakaa kutwa nzima hajabadilisha dera. Kina mama, mtoto anaweza akajisaidia mkojo kwenye poti, unaweza kukaa nusu saa nzima mtu hajaenda kumwaga. Kwa hiyo mnawasababisha watoto kuwa na UTI. UTI na watoto wanakuwa na magonjwa mengi. Mahospitalini madawa yapo lakini hayatoshi. Asante ndugu mwenyekiti, asante wajumbe wenzangu. Nadhani mmenielewa.
Ndugu wananchi, nadhani mmeelewa kile ambacho mama ametuelimisha hapa. Basi kama tumeelewana, kuna yeyote mwenye swali? Naruhusu watu wawili tu wenye maoni au swali lolote. Karibu.
Mimi hapa. Ndugu mwenyekiti, mimi nina swali moja. Ndugu mwenyekiti, unapotuona sisi hapa na ulinzi tunaendana ulinzi mgambo, ulinzi askari, hiyo ndo kazi yao. Sasa sisi tulinde, askari ana kazi gani? Mnanikataa? Basi poa. Anyway, mwenyekiti, wale mgambo si wanalipwa, serikali si wanalipwa. Sasa kama wanataka sisi tulinde hiyo mishahara yao hiyo wanaopewa huko watuletee sisi huko. Kama hawataki hatulindi. Hatulindi.
Asante mwenyekiti. Mgaya Karume safi? Safi. Nashukuru sana. Mwenyekiti, mimi niko yani naenda kinyume na huyu baba Cheba. Mwenyekiti, sisi swala la ulinzi na mazingira, hilo ni jukumu letu sisi, inatakiwa tuanze na sisi. Hatuwezi kusubiria askari au bibi afya akaja akafanya usafi katika mazingira yetu au askari akaja kutulinda sisi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Askari na bwana afya wanakuja baada ya. Kwani huyu baba Cheba haoni haya matukio yanayotokea kila siku hapa mtaani kwetu?
Ndugu wananchi, nadhani tumeelewa yale yote ambayo wameweza kuyazungumza hapa. Nina imani na nyinyi.
Sasa hatuna mengi sana ya kuongea, naomba nimkaribishe mjumbe kwa ajili ya kuweza kuahirisha kikao. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Mgaya Karume safi. Safi. Tunashukuru ndugu wananchi kwa kusikiza viongozi wetu. Kuanzia sasa kikao kimeahirishwa mpaka siku nyingine.
Tutunze mazingira, kila kata sasa iwe salama. Tutunze mazingira, kila jiji letu liwe salama. Afya ni jambo la msingi. Afya mama.
Nawaambiaje ndugu zangu, familia yangu ya kiroho. Hatari. Hapa nilipo na mzigo milioni fedha halali ya Kitanzania inapumua katika ziwa.
Mzigo wake dirisha gani na umeingia lini udugu?
Fanya kama unaona umeingia leo, kuna sehemu nimeenda kuchukua mzigo udugu wangu. Leo hii natamba nao.
Habari zenu dada.
Salama.
Bora nilivyokukuta mama za moyoni. Maana nimepita nyumbani huko sijakukuta.
Sikiza Muha, kabla hujafungua hilo daftari lako, naomba nikwambie kitu kichi kimoja mdogo wangu. Mimi hapa nilipo nipo kijiweni, sijui umenielewa? Hapa nilipo sina hela kwenye nyonyo wala kwenye simu. Naomba pesa yako uje kuchukua nyumbani kwangu, ndo nitakulipa hiyo hela. Sawa?
Subiri kwanza udugu wangu, mwachie hapo hapo. Hivyo wewe Muha, huna haya na wala hujui vibaya. Umetukuta kwenye pambe yetu, kikao chetu cha maana, unajua tunapanga kitu gani?
Mwambie.
Mnataka hela. Hela ukimkuta kwake, ukimkutanga kama hizi, inabidi ufanye
pita kushoto.
Umeelewa? Unaweza ukaenda.
Mama za moyoni. Basi mtanikuta nyumbani nakusubiri.
Mimi siwezi kukuta nyumbani kwangu, wewe sio mume wangu. Naomba uende na habari zako, pesa kesho njoo uchukue. Umenielewa kipenzi? Nenda kesho nakupa hela. Karibu. Jamani, kuhangaika ukizidi. Bibi ni aje. Jamani. Binti Mlokole naye kaingia. Karibu shoga yangu.
Jamani wazima.
Wazima karibu. Kama pishi la mchele.
Na mimi naona mko vizuri.
Tuko very well.
Mbona sijaona kwenye mkutano?
Mkutano? Mkutano wa nini? Usituambie kwamba kuna kidirisha kipi ambacho kimefunguliwa maeneo maeneo bila mama za muone kukijua. Nitashangaa.
Hapana, sio kidirisha. Ni mambo ya kijamii tu.
Toba. Hivi wewe Mama Cheba una akili kweli wewe? Sisi nayo mambo ya kijamii wapi na wapi? Eti ndugu zangu. Eh? Sisi mambo yetu pambe na mambo ya kijamii huu.
Haya, mimi naondoka na acheni jamani.
Jamani.
Hey! Halo halo, mambo yetu utajua. Hiyo hiyo.
Kwa hiyo familia yangu katika hili jambo la kione, jambo la udugu wangu, tunavaa sare gani? Tushauriane hapa hapa, tunavaa sare gani?
Hapo hapo subiri. Shoga yangu fundi anatusumbuaga tukikataga vitambaa. Mara kashona mshono umeenda hivi, mara hivi. Tukate Tena hicho kijola changu kama nakiona nitakichana mpaka huko.
Vijola. Iwe kaida yako
Ya kuinama hivi tena.
Hatari.
Tutunze mazingira, kila kata sasa iwe salama. Tutunze mazingira, kila jiji letu liwe salama. Afya ni jambo la msingi. Afya mama.
Nashukuru Mungu. Awe ndugu yangu mvivu kweli, toka nimekuacha hapa tu bado hujamaliza mpaka muda huu.
Tunajua ulimaji wetu tena ndugu yangu wa mjini, ulimaji wa mjini. Bwana ndugu yangu pale nyumbani mke wangu amenipigia simu Mama Cheba kwamba amesema kuna watu wataka wamekuja kufuata hela ataka na pesa yenyewe ni shilingi 3,000. Hivi 3,000 mimi kwenye familia yangu mimi sinaishi kabisa, siku nzima inaisha. Wewe unaiona iko sawa ndugu yangu?
Baba Cheba, hiyo 3,000 unayosema wewe, hivi hiyo 3,000 wewe unaona ni nyingi sana? Hiyo 3,000 anabeba taka mwezi mzima. Eh? Wewe unaona ni nyingi hiyo 3,000?
Hii 3,000 nyingi sana. Sisi tushazoea, tunatia taka kwenye viroba, tunaweka kwenye mtaro huku, mvua zikinyesha zinakwenda na maji huko.
Sio maswala kutoa 3,000 3,000.
Kwani wewe sasa hivi huoni kwamba jiji letu vile lilivyokuwa safi? Eh? 3,000 kitu gani?
Wanasema kila kaya 3,000 3,000 3,000. Hebu niambie kuna kaya ngapi? Kila kaya wachukua kusanya 3,000, kuna kaya ngapi? Uone tunanufaisha wale watu. Wananawili, wanavaa nguo nzuri kwa sababu ya pesa zetu.
Bateba, hivyo wewe hizo kaya unazozipigia hesabu hizo kaya kwenye hiyo 3,000. Kuna walemavu, kuna wazee kwenye hiyo hizo kaya unazopigia. Kwa hiyo hiyo 3,000 unayoitoa hiyo ina maana unawalipia wale walemavu na wazee.
Mimi naona hivyo sawa. Mimi silipi 3,000. 3,000? Ah, mimi sitoi.
Au kwa kuwa wewe ulishazoea kwamba zile taka za mama za moyoni unapeleka kwa Kione, taka za kwa Kione unapeleka kwa Mbeteni, jiji lilikuwa chafu.
Hapana, mimi sitoi bado, sitoi, mimi sitoi.
Basi bwana, mimi nitatoa, mimi najua faida yake bwana.
Ah, wewe toa. Acha mimi naendelea na kazi zangu.
Haya bwana, kazi njema.
Poa poa.
Habari yako Mama Moyoni?
Nzuri.
Yaani bora ningekukuta. Maana nakuja hapa na sikukuti. Nimekuja kupitia hela yangu.
Muha, nisikilize. Hivi vyombo vyako toka ulivyonikopesha, vyombo vimekuwa nuksi mkosi kwangu. Vyombo siingizi hela nzuri wala mbaya. Eh? Yaani hivi vyombo toka nimeviingiza ndani, nimeviingiza jini si jini, msukule si msukule, chuma lete chuma lete. Hii mijombo mijini umeniletea wewe. Afu saizi unakuja kunidai hela. Hela naitoa wapi? Sina hela kukulipa wewe.
Mama Moyoni, yaani usitaki kunichanganya akili yangu. Umenisikia Mama Moyoni? Uweze vyombo umetumia zaidi ya miezi mitatu unasema na nuksi. Wewe Mama Moyoni usinichanganye akili yangu, umesikia?
Baba, sikiliza. Vyombo ni nuksi kwangu, vingekuwa vimeletea hela siku nyingi shamaliza deni, kwa sababu sio matatizo yangu. Sijui umenielewa. Hela kukulipa wewe sina.
Nataka hela yangu Mama Moyoni. Hii ni biashara kama biashara nyingine, ukumbuke Mama Moyoni. Bosi anataka hela yake Mama Moyoni. Nataka hela yangu Mama Moyoni. Umenisikia?
Sikulipi hela, nakupa vyombo vyako, peleka sehemu unapojisikia. Nenda kauze, uchukue hela yako. Hela kukupa mimi wewe sina.
Mama Zamosi usinichanganye. Kumbuke tena ni biashara kama biashara nyingine Mama Moyoni. Umesikia?
Shika vyombo vyako.
Nataka hela yangu Mama Moyoni.
Mama za moyoni. Asi ndo tunatafuta. Sasa ngoja nimuonyeshe.
Jamani.
Tutunze mazingira, kila kata sasa iwe salama. Tutunze mazingira, kila jiji letu liwe salama. Afya ni jambo la msingi. Afya mama ni jambo la msingi. Tutunze mazingira, kila kata sasa iwe salama. Tutunze mazingira, kila jiji letu liwe salama. Afya ni jambo la msingi. Afya oh, ni jambo la msingi. Tuyatunze mazingira, tuepukane na maradhi. Mazingira yawe sawa, faida kwa vizazi. Usafi mashuleni, wanafunzi wafundishwe mapema, isiwe kwa foleni na walimu wawajibike vyema. Usafi mitaani na raia tuwajibike vyema.